Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Na mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa kuna uwezekano kwamba huenda kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akamuunga mkono yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Kulingana na matamshi na kauli ya kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo baada ya kuweza kuhudhuria hafla moja ya mazishi kule maeneo ya Kitui, Raila ameweka wazi kwamba yeye yuko tayari kuweza kumuunga Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027 endapo tu wataweza kufanya mazungumzo viongozi hao wa Azimio la Umoja. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kutupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba muungano wa Azimio la Umoja umegawanyika, Raila amesema kwamba muungano wa Azimio la Umoja uko imara na hakuna mgawanyiko ambao unashuhudiwa kwenye muungano huo. Kauli ya Raila inajiri wakati ambapo kumekuwepo na vita ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kuhusiana na yule ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya muungano huo wa Azimio la Umoja. Lakini Raila Amolo Odinga amesema kwamba yeye anasema kwamba yuko tayari kuweza kumuunga kiongozi yote ambaye atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027 ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na ambapo Raila amesema kwamba hakuna shida yeye kuweza kumuunga Kalonzo Musyoka mkono wa kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Raila anaashiria kwamba yuko tayari kuweza kumuunga Kalonzo Musyoka mkono ama unafikiria huenda wakati huu unapofika ataweza kumruka Kalonzo Musyoka? Ikumbuke kwamba viongozi mbalimbali ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wameweza kuonyesha nia yao ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo Kalonzo aliweka wazi kwamba yeye hatamwachia mtu mwingine, na pia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, aliweka wazi kwamba ataweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.